Kinachoendelea kwenye mitandao ni kuhusiana na Jay Melody kuandika povu zito kwa Mwijaku, na ni swala ambalo limeweza kumfikia kwenye wakati wa kuzungumza. Jay Melody sio mtu wa kuzungumza wala kuongea na kuandika maneno, lakini imefikia hatua ambayo nafikiri kaka yetu Mwijaku inabidi aweze kujifunza, kwa sababu kuna wakati ambao sasa hivi tuliweza kuona mziki wa Jay Melody kama uliweza kudrop fulani hivi. Sasa Mwijaku akaamua kutumia opportunity ya kuweza kumsema bwana mdogo kwamba tokea afanye collaboration na Mwambino ama Diamond Platnumz, basi nyota yake imechukuliwa. Yani akiwa anamaanisha Diamond Platnumz ni Freemason, lakini pia amekuwa akijihusisha na masuala ya ushirikina. Hivyo anapofanya kolabo na msanii yoyote kutokea Tanzania, basi huwa anamchukulia nyota yake. Hayo yalikuwa ni maneno ya bwana Mwijaku na aliweza kuzungumza kwa hisia kali. Sasa bwana, kumbe kitendo kile kwa Jay Melody hakupendezewa nacho, na yeye akaamua kufika katika mtandao wa Instagram na kuporomosha barua refu ambalo bila shaka kwa ufupi nitaweza kulizungumzia kwamba ilifikia hatua ambapo yeye kama yeye anaona sio wakati wa kuweza kumkandamiza, kwa sababu hao watu wanaomsema kwamba yeye labda pengine amechukuliwa nyota na Diamond ni jitihada zake na juhudi zake zilizoweza kumshawishi kaka Diamond aweze kumsapoti, kwa sababu leo hii watu wanaona ilikuwa ni simple kufanya kazi na Diamond, lakini yeye mwenyewe anaamini jitihada, ubora na kazi yake ilivyokuwa inaendelea kujionyesha, ndio maana kaka Diamond na yeye akaamua kuvutiwa kufanya kazi na kijana Jay Melody, na imefikia hatua ambapo Jay Melody ameomba kabisa asizungumziwe na wala asiharibiwe brand yake na Mwijaku ambaye amekuwa akizunguka katika upande tofauti tofauti kuweza kumzungumzia kijana vibaya, huku akiamini kwamba ameweza kudrop kimziki na amechukuliwa nyota na bwana Nasib Abdul. Sasa lolote linaweza likatokea kwa upande wa Mwijaku, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa wasanii kulalamika. Ndio maana kuna wakati kuna baadhi ya wasanii walishawahi kutamani kumfikisha hata mahakamani kaka Mwijaku, kutokana pia na aina ya influence anayoitengeneza kwenye jamii ya kuharibu brandi ya mtu. Hili ni swala ambalo pengine kuna siku hatima ya Mwijaku itakuwa ni pabaya zaidi, kwa sababu amekuwa akisherehesha sanaa ya Tanzania, lakini kuna wakati ambapo huruhusiwi wala kuvuka mpaka kumwingilia msanii katika brandi yake, mtu ambapo anaamini kwamba brandi yake ameitengeneza kwa muda mrefu akitumia nguvu, jitihada, akili na investment ya kutosha, alafu inapofikia wakati ambapo mtu anajaribu kumzungumzia kwa urahisi tu na kuweza kuongea vitu ambavyo pengine have make sense kwa ule muda, basi kwa msanii kwake yeye anaona kabisa kwamba sio sahihi. Ndio maana kwa Jay Melody ameweza kumfungulia turbo bwana Mwijaku kwa kile alichoweza kukizungumza. Ndio maana kwenye mtandao wa Instagram naye akaamua kuporomosha barua la kuweza kumlenga Mwijaku kwamba aachane na tabia hiyo ya kumwongelea na kumharibia brandi yake yeye aliweza kuitengeneza kwa muda mrefu. Nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, ila mchongo unaoendelea kutrend ni huo Mwijaku na Jay Melody.